Haya katika eneo la Shebaa Farms, na Israeli wanatakiwa kuelewa hili wazi kabisa, na kwamba Israeli na USA waache upumbavu wao. Haya sio maneno ya DJ Sma, na nukuu maneno ya kiongozi wa juu wa Hezbollah. Acheni huu upumbavu, la sivyo ukanda wote utaingia katika hivi vita. Kuna wengi hawajui, ila kuna muungano wa vikundi vya ukombozi kutoka Lebanon, Palestina na maeneo yanayozunguka ambavyo vinajiita Axis of Resistance, mkanda wa umoja wa kupinga utawala, kwa maana kwamba umoja huu uko tayari kuingia kupigana vita hivi kwa pamoja. Kila upande inavutia kwa nini vita hivi vimeanza. Sasa hebu tutoke pembeni, tuwaache hao wawili, tuende tukaangalie watu ambao ripoti yao sisemi ni 100% accurate, lakini huwa ina uzito. Tuangalie ripoti ya Amnesty International tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Ukisoma ripoti hii, mimi nitagusia baadhi ya maneno ambayo highlights ya muhimu. Wanasema kusikitishwa na kuzitaka Israeli na Palestina kuacha kusababisha mauaji hususan ya raia. Ila angalia hapa, Occupied West Bank, maeneo yanayokaliwa kinyume cha sheria na Israeli, West Bank. Kwa hiyo wameainisha wazi kabisa kwamba Israeli imekalia maeneo ambayo sio ya kwao kinyume na sheria, occupied. Kwa hiyo hata sheria za kimataifa zinatambua maeneo yamekaliwa kimabavu kinyume na sheria za kimataifa na serikali ya Israel. Abide by international law, kufata na kushika sheria za kimataifa, kitu ambacho Israeli huwa hawafati kabisa, wala wafadhili wao wa Marekani. Na hii issue nishaiongelea before, international law na Marekani kubadilisha, siku hizi hatumii international law, anasema rule based international order. Nishaichambua kwa undani zaidi, unaweza ukarudi kwenye makala ya nyuma. Agnes Callamard, Amnesty International Secretary General, huyu ni sekretari mkuu wa Amnesty International, anaendelea kusema Israel has a horrific track record of committing war crimes with impunity in previous wars in Gaza. Israeli ina historia mbaya sana ya kufanya uhalifu wa kivita bila kuchukuliwa hatua katika vita huko Gaza. Jamani, haya sio maneno ya DJ Sma, haya ni maneno ya Agnes Callamard, Amnesty International Secretary General. Huu ndo ukweli na uhalisia. Kwa muda mrefu sana Israeli haijali sheria za kimataifa, imekuwa inafanya ukatili na uhalifu wa kivita bila kujali. Sasa tuache wanachosema Israeli au wanachosema Palestina kwamba ndio chanzo cha vita hivi. Amnesty International wanaeleza kwa uwazi kabisa. Haya ni makala ambayo nimeyatafsiri. Kumaliza vizuizi vya miaka 16 vya Israeli vilivyokiuka sheria huko Gaza na vipengele vingine vyote vya mfumo vya utawala wa kibaguzi apartheid. Apartheid ndo mfumo wa ukandamizaji uliowaumiza sana South Africa. Ndo mfumo unaotumika na Waisraeli uliowekwa dhidi ya Wapalestina wote pamoja na Jerusalem Mashariki, hasa karibu na maeneo ya dini. Nimeitafsiri ila kwa ukamilifu wake na kuwekea hii hapa, nenda akasome Mwanafuse. Sikiliza ripoti hii ya Amnesty International. Tangu mwaka 2007 Israel imeweka ukanda wa Gaza vizuizini vya anga, ardhi na baharini, ikiadhibu wananchi wote wa Gaza. Hebu fikiria, mumebanwa majini, ardhini na angani. Hakuna ndege kuingia kutoka, hakuna meli kuingia kutoka, hakuna njia ya kuingia kutoka, hakuna misaada kuingia, umeme wa shida, maji ya shida, chakula cha shida, hali ya wananchi ni ya shida kwa miaka 16. Unajua hivi vitu kama hujaviishi huwezi kuvielewa. Amnesty wanaendelea. Mwezi Juni, Amnesty International ilichapisha uchunguzi wake kuhusu mashambulizi ya Mei mwaka 2023 kwenye ukanda wa Gaza.
Curious about this art? Get the Google app and tap the lens icon. Point your camera at the mural to identify it and learn more. Search what you see. Download the Google app.
Shopify Point of Sale makes it easy to start and grow your retail business. All backed by the world's most powerful commerce platform. Whether you're running a retail shop or online store, from startup to scaled up, Shopify is the commerce platform you can trust with your business.
Juzi tu hapa Mei mwezi wa 5, ikigundua kuwa Israeli iliharibu nyumba za Wapalestina kinyume cha sheria kwa kinachofananishwa ni adhabu kwa raia wote wa ukanda wa Gaza. Katika ripoti yake ya Februari mwaka 2022, Amnesty International ilieleza jinsi vikosi vya Israeli vilivyofanya vitendo vya uhalifu wa kivita huko Gaza pamoja na kingo ya magharibi ya Israel ambavyo ni kinyume kulingana na mkataba wa Roma na mkataba wa apartheid kama sehemu ya mashambulizi makubwa na la mfumo dhidi ya raia, na lengo lao lilikuwa ni kudumisha mfumo wa ukandamizaji na udhibiti juu ya Wapalestina, hivyo kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu na utawala wa kibaguzi. Naomba nisikie wale wanaosemaga haki za binadamu, wale ambao wanakujaga ku LGBT na haki za binadamu na kuiwekea Uganda na nchi zingine vikwazo kwa nyima msaada. Je, watu kufa sio haki za binadamu? Hii ni ripoti ya Amnesty International, sio DJ Sma, sio mtu mwingine yeyote, ni Amnesty International ndio imetoa haya. Naomba wale machampion kuanzia hapa nchini kwetu, Afrika na nchi zingine ambao wanapambania haki za binadamu. Amnesty International inasema kwamba kinachofanywa na Israeli ni kinyume cha haki za binadamu. Naomba wale machampion sasa waibuke kwenda kupambania haki za binadamu. Kumbuka Mwanafuse, wakati Afrika kumejaa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda usalama, vina zaidi ya miaka 20 Afrika. Kama juzi rais wa Kongo kaongelea UN, vikosi hivyo viondoke Kongo. Juzi kati Putin alitumia kura yake ya veto, vikosi hivyo viondoke Burkina Faso. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kupeleka vikosi vya kulinda amani kati ya Palestina na Israeli. Israeli ikakataa na Marekani ikatumia veto kuzuia vikosi hivyo kwenda. Ila Afrika ndo tumejaziwa hivyo vikosi, yani vimejazana kibao. Sasa kama kuna mtu utataka kufumbia macho ukweli kisa haviendani na imani yako, sawa. Kama mtu utaamua kufumbia macho kwamba Palestina waliisaidia Afrika kwenye harakati za kujikomboa, sawa. Na kwa wale wasiojua, kuna makala nayaandaa. Wale Wayahudi makabila 12 waliotajwa kwenye maandiko matakatifu sio hawa Mayahudi wa Zionisti. Naomba muweze kutofautisha. Mwisho wa siku, hii ni developing story. Kadri taarifa zinavyokuja, Fuse DJ Sma naendelea kumfanyia udadavuzi hapa SNS. Nini maoni yako mwana Fuse?